PTV Ra! PTV Tanzania. Ra!
Yes, bwana mtazamaji wa channel yako ya kijanja kabisa in town PTV Tanzania, popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta Aunty Lulu, ni mmoja wa wadada ambao muda mwingi sana walikuwepo pale kwa mwanamuziki Harmonize Konde Gang pale. Sasa leo tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu tumeona mwanamuziki Harmonize ameamua kabisa kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala, mama mzazi wa Paula. Bwana Aunty Lulu, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Naona leo umepoa sana.
Eh.
What's wrong?
Mm?
What's wrong?
Nimepoa. Sijui Kiingereza.
Au sio? Oh, mchumba wako ni mzungu alafu unasema Kiingereza hujui, acha mashauzi wewe.
Sijui Kiingereza.
Hujui Kiingereza. Kimombo. Sasa ndugu yangu bwana, mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanakufuatilia harakati zako za hapa na pale, wanatamani sana kufahamu kitu gani ambacho kimepelekea ama kimechangia mwanamuziki Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Kajala kuendeleza ule mfarakano wake. Na mwanadada Kajala ameandika ujumbe mrefu sana kwamba nimekoma kuingia kwenye mahusiano kwa mwanamuziki Harmonize.
Sasa hapo ukiniuliza mimi utakuwa umenionea kwa sababu mimi hao watu nishakataa kitambo.
Lakini unaweza kuzungumza chochote kile kwa sababu muda mwingi sana umefanya kazi na mwanamuziki Harmonize.
Mtu mwenye akili timamu hawezi akawa na mahusiano na Harmonize. Yaani Kajala kama ni yeye mtu mwenye akili timamu kama angekuwepo sio sasa hivi. Kama amekoma basi kweli akomeke. Ila mtu ambaye ana future kuwa na mume au kuwa na familia, sidhani kama Harmonize anafaa kuwa mume wa familia. Ni mtu ambaye yani bado ni mtoto.
Konde.
Bado ni mtoto na ujana mwingi. Kwa hiyo mtu ambaye anachagua kuwa na mwanaume, labda kama Kajala aliamini kwamba atambadilisha. Lakini mwanaume ambaye unaamini atabadilika, akili zake unaanza kuziona before. Yule pale unaona kabisa akili zake ni mbili. Sasa unawezaje kuwa na mwanaume kama yule pale? Mimi nimefurahia kuachana nao Kajala, atafute mtu ambaye ni size yake, ambaye anaweza kufanya naye maisha, ambaye mtu anajielewa. So mtu mwenyewe tu kajishindwa kujiendeleza, atamweza mtu mwingine, ataweza familia?
Ati?
Yaani yule pale ni maadamu upo na mume, ila sio mume bora. Na siku zote wanasema mwanamke ukishafikisha miaka 24, inatakiwa uwe na mwanaume ambaye unahisi kwako ni sahihi, unaweza kufanya naye maisha. Sasa kwa Kajala huko miaka 40 na yani itakiwa, yani mimi nilijua kwamba amepitia vitu vingi, itakiwa afikie kipindi sasa atambue nani mwanaume nani sio mwanaume. Aachane na hivi vitoto vidogo vidogo. Unaweza kumpata mdogo anajielewa. Mfano kama anti kampata Kusa anajielewa. Umeelewa? Lakini sio kwa Harmonize. Yani Kajala afocus sana saizi kupata mwanaume ambaye ni sahihi, ajiangalie kwamba yeye tayari kashakuwa mama. Kwa kama mtu kishakuwa mama, japokuwa yule pale sio baba yake, lakini atafute mwanaume ambaye atamthamini mtoto wake, atamchukulia naye mtoto wake kama mtoto wake. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anajua, yani mtu kwanza akikupenda na kuheshimu. Akikuheshimu atahofia kukukera, umeelewa? Na atakusikiliza. Kwa hiyo inatakiwa apate mtu ambaye anajielewa, ambaye yani ni mwanaume, yani ana sifa za kiume. Akishampata mtu wa design ile aweze kuwa naye, lakini sasa asikurupukie tena, yani akae ajifikirie. Mwanaume yani kama vile Harmonize Kajala alipotea. Serious.
Niliona pale Kajala anasema kwamba da, kiukweli nimezalilisha hadi familia yangu.
Sasa wewe mwanaume ambaye aliweza kukuweka ndani wewe selo, wewe na mtoto wako, ni mwanaume wewe? Anakupenda hivi mtu mnaachana, anakupokonya gari, anakuweka polisi, wewe na mtoto wako mnawekwa ndani chumba hiki kimoja, sehemu kudhalilisha tayari, afu bado unajirudi kwake. Akakununulia gari, hajakupa kadi za gari, kaandika jina lako, kadi anazo yeye, gari zinakaa kwake. Ni mwanaume wewe? Anakutumia wewe kwa vitu vya kipumbavu na unakubali. Huwezi mtu unamnunulia gari mwanamke wako, unaweka kadi yake, unaonyesha tu mtandaoni kwa watu, afu kadi unabaki nazo wewe. Sasa una maana gani hapo? Mpe kadi, si mnunulia gari, mpe. Uone kama ana uwezo huo. Watu wengi wanasemaga Kajala kaenda kufuata pale pesa. Kajala hajai kula hela pale. Yule mtu aliki hela. Ni mbeli, ni mbeli tena.
Kajala hajanufaika pale.
Yaani labda alinufaika kusema Paula. Maana Paula hata bora hata yeye alipewa hata milioni 10 ya nguo. Sidhani kama mamake kashafaidika pale.
Lakini Kajala aliimbwa hata kwenye nyimbo.
Sasa nyimbo inakusaidia nini wewe? Wewe ukiimba kwa nyimbo inakupa kula. Umeimbwa kwenye nyimbo hela inaingia kwenye YouTube yake, inaingia kwenye YouTube yako. Wewe jina lako tu ndio limeimbwa.
Kajala kasikika sana kwenye ile ngoma ya Deka mle.
Sasa inakusaidia nini ile wewe kusikika inakusaidia nini? Umaarufu bila hela ni nini? Kusikika bila hela ni nini? Yaani umesikika lakini hela upati wewe.
Kuna maana gani? Ndio hapo naomba mwenzako anakutumia kwa mafanikio kwamba anatembea upepo wako, kafanya nyimbo kwa upepo wako, inatembea kwa upepo wako, afu upate hata faida. Mimi naona tusiongelee mahusiano ya wapumbavu sasa hivi.
Eh?
Sio hata cha kuongea, sasa tunaongelea nini mshikaji wangu? Yaani naongelea mimi yani kabisa eti umenikalisha hapa eti niongelee mahusiano ya Harmonize na Kajala kweli serious?
Walivishana pete siku ile, Kajala alimwaga machozi kabisa.
Jamani, sina la kuongelea kuhusu mahusiano ya kitoto aliyopita. Hata mimi mtoto siwezi kuwa na mahusiano ya kipumbavu kama yale.
Eh?
Sirudi.
Aunty Lulu.
Sirudi hapo.
Hivi Makonde anakwama wapi anapokuwa anaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye akili kama Kajala alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo?
Angekuwa na akili Kajala angeingia kwenye mahusiano ya Konde. Wote hawana akili. Ukiona chizi katembea na chizi basi wote machizi.
Kwa hiyo wote pale no.
Yaani ukiona tu mtu yote nakwambia sijui niliingia kwa yule mwanaume mpumbavu na wewe ulikuwa mpumbavu. Mpumbavu hawezi kwenda kwa mpumbavu mwenzie. Hawezi kwenda kwa mtu ambaye, yaani mtu mwelewa hawezi kwenda kwa mtu mpumbavu. Mtu mwenye akili hawezi kuwa na mtu mpumbavu. Yaani mtu mwenye akili, yaani ambao unajua kesho yako, unaithamini kesho yako, unaangalia familia yako, unaangalia status yako. Huwezi kuwa tu na mtu tu yaani kama yule pale. Yaani ukishamwona mtu ambaye yaani unasema ana akili, basi nawe pia una akili.
Uliona bwana za ndani zaidi za ndani ndani kwamba Kajala alipigwa ngumi na Harmonize.
Sijui mimi.
Kwamba Kajala alitembezewa kichapo.
Mimi kitu ambacho sikijui sikiongeleagi hata siku moja. Kwa hiyo sijui chochote. Nilichokiongea ndo ambacho nimeona kwa mtazamo wangu.
Kwamba mshikaji anaenda gym sasa ule mwili ule akaona amdundike ngumi Kajala. Uliona za ndani hizo kutoka kwa H Baba. Unajua H Baba mzee wa ubuyu ule.
Inawezekana.
Hivi unamfahamu yule dada ambaye alionekana kwenye ile ameloa eh? Yule ambaye alikuwa anamwagiliwa maji yule.
Simfahamu.
Sasa yule sina siku ndio chanzo yule.
Simfahamu wala, yaani ndo kwanza nimemuona pale mwenye simjui. Alafu ashtui, yaani kwamba ni mtu mpaka upate ile nguvu ya kumshtua. Labda ungeniambia kwenye bedroom alotushtua wa Tanzania kabisa. Alitushtua nani? Yule msichana nani anaitwa? Nicole. Mtu ambaye hajanishtua ni yule msichana. Kwa hiyo siwezi kumfuatia mtu ambaye hajashtua, ni umemwona ni wa kawaida kabisa. Yaani wa kawaida sana, ni yule wa Manzese Tandale huko.
Sasa ndio amevunja ndoa huyo.
Mimi sijui kama amevunja, yaani mimi sijui sababu yao, lakini sijui chochote. Kitu ambacho sikijui sikiongelei, sijui na simjui na siwezi kumpa kiki nikamwongelea huyo msichana.
Kwa hiyo sawa, huwezi kumuongea huyo msichana. Bado utaendelea kumshabikia Harmonize ama umeshahama kabisa kwa Harmonize, unafanya harakati zako, sio shabiki tena wa Harmonize?
Muziki wake nasikiliza kwa sababu anaimba vizuri. Lakini yeye simpendi.
Humpendi kabisa Makonde kwa sababu ya haya mambo ambayo anayafanya.
Na tabia yake tu amefanya nisimpende. Akibadilika nitarudi kumpenda, lakini nyimbo zake kusikiliza nasikiliza, yaani kuimba anaimba vizuri, ni msanii mzuri. Lakini tu mienendo yake, matabia yake, upumbavu wake, upuuzi wake basi. Ila ni msanii, ni mzuri sana, ni mzuri sana, ni ana kipaji.
Lakini kuna vitu ambavyo anavifanya na vinamfelisha.
Ndio ambavyo vinamfelisha. Naiomba hiyo simu.
H Baba anasema kwamba mke halali kabisa ambaye anatakiwa adumu na Harmonize ni yule Sara Mzungu yule ambaye walishaachana tangu miaka hiyo.
Samahani. Halo. Niambie.
Bwana, tupo na Aunty Lulu anazidi kuzungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula.
Chidi.
Kwa hiyo sisi kama PTV Tanzania tumeamua tufike hapa ili kuzungumza mambo machache kidogo na mwanadada Aunty Lulu.
Chidi. Manara anataka kadi yake. Ikopi basi. Ikopi.
Anazungumziaje penzi la Harmonize na Kajala? Bado mwanadada anazidi kufunguka vitu vingi sana kuhusu Harmonize na Kajala.
Ah, nipo kwenye interview basi atakuja atakopi atakupigia atakuja kuchukua material mengine atakupa kadi.
Na nimeona siku ya jana Juma Lokole alifanya sherehe kubwa sana kwa ajili ya kufurahia kuachana kwa Harmonize pamoja na mwanamama Kajala.
Anasema kadi inahitajika sasa hivi. Anakuja kuchukua material sio muda mrefu anakuletea kadi sasa hivi. Unakopi anakuletea.
Kwa hiyo tusubiri kidogo bibi aongee, naona kishamaliza kuongea na simu.
Anaongea kwa kupanic mfala huyo.
Sasa wameshaachana sasa Harmonize pamoja na Kajala. Unadhani labda kitu gani ambacho Kajala huko anakoenda akifanye ili mambo yake yakae sawa?
Mimi sitaki kuongelea mahusiano. Maswali ya Kajala na Harmonize siyataki.
Unataka kujiweka kwa Juma Lokole, nimepata za ndani.
Mimi kwa Juma mimi wa nini? Wewe mimi sina shobo mwanangu, mimi sishobokei mtu. Yaani sina shobo, yaani sisemi kwamba eti sijui nikienda hivi nenda kwa Juma Lokole sijui kwa nani, sina shobo.
Uende ukale pesa za Juma Lokole.
Juma Lokole ana pesa gani?
Eh? Juma Lokole ataenjoy kweli mapenzi yako.
Mungu awasaidie kwa.
Aunty Lulu.
Mimi na Juma kweli.
Nafasi hizo.
Wanaume waishe duniani labda.
Kwa zile taarifa ni za uongo kwamba hudate na Juma Lokole.
Nani aliyosema hivyo? Wapi ulipoona? Nionyeshe ulipoona kwamba mimi na date na Juma Lokole.
Mimi mwenyewe nilishangaa sana baada ya kuona zile chatting.
Basi Basi poa, mimi natembea na Juma Lokole, nampenda sana.
Lulu huyo. Juma.
Sinywi maji yakapita. Yaani nikilala, yaani nikienda chooni kusafisha choo namuona kwenye sinki.
Ati? Unamuona kwenye sinki Juma Lokole. Anaelea elea pale kwenye sinki. Picha la Juma Lokole hilo.
Mungu akusaidie.
Hey, Aunty Lulu huyo. Labda Juma Lokole ni wa aina gani? Yaani kitu gani ambacho wako unakifurahia kwa Juma Lokole ukimuona tu pale? Anapokuwa anaruka ruka Instagram anaweka umbea wake.
PTV Raha. PTV Tanzania. Raha.